Mke wangu, najua nastahili kuzungumza jambo baada ya yale yote ambayo yametokea. Sikupanga kufanya hivyo, sikujua kama Ryan yuko hapa. Nilishangaa kuona umerudi mara tu baada ya kwenda safari, nikajua labda kweli kazi yako imeahirishwa. Mke wangu, ningefanya nini sasa? Wewe na Ryan mmefanana kila kitu, hakuna kasoro hata moja ambayo ingenifanya mimi niweze kugundua kwamba yule sio Ryan. Mke wangu, naomba unisamehe. Najua nimefanya makosa, lakini makosa haya sikuyapanga. Ryan, punguza hasira na tusameheane. Na sikupanga kitu chochote. Unajua kabisa namna ambavyo Jackson anavyokupenda, namna ambavyo sijawahi kufikiria hata kukufanyia ubaya, mpenzi wangu.
Jackson, sikulaumu wala sijasema na kulaumu. Najua inaniumiza ndani ya moyo wangu, lakini hayo ni makosa yangu. Labda ningeweka mfumo mzuri zaidi, haya yote yasingetokea. Ndugu yangu mwenyewe ameamua kunisaliti, kaamua kulala na mume wangu, kaamua kujidai kwamba yeye ni mimi. Nitafanya nini sasa? Sikiliza nikwambie Jackson, tufanye yameisha, tufanye sasa hayo mambo yote yamepita, usiendelee kukumbuka kwa sababu itaendelea kuniumiza ndani ya moyo wangu. Lakini kwa Ryan inabidi atambue makosa yake na lazima gereza lichukue mkondo wake. Lazima aende gerezani kwa mateso, uchungu na vifo ambavyo amewahi kusababisha. Sitomkingia kifua.
Sijui hata niseme nini. Kwa Ryan amefanya makosa mengi sana, hata hili nalo ni kosa. Huwezi amini, ameiba zile milioni 15 ambazo zilikuwa humu ndani kwa ajili ya ile kazi yetu, amezichukua, sijui amepeleka wapi. Na wakati nikiwa namuuliza, ndo wakati ambao na wewe umefika. Sasa mke wangu, sielewi hata nifanye nini, nimebaki njia panda. Ryan ndo huyo eh? Na wewe Ryan, ni mpaka kesho uweze kwenda mahakamani ili ukajue mbivu na mbichi, na kuomba pambania zile hela ziweze kurudi, mke wangu. Hata kama atarudisha nusu tu ni sawa. Daniel Nyamizo, unamkubali Bi Cindy Damian kuwa mke wako wa ndoa kwa shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapokuja kuwatenganisha? Ndiyo, nakubali na naapa kwamba nitaishi naye mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua roho yangu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Na wewe Bi Happy, unamkubali Bwana Daniel Nyamizi kuwa mume wako wa ndoa wa shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapokuja kuwatenganisha?
Ndiyo, nakubali.
Basi nawabariki mkapate kwenda kuishi salama kwa upendo, muwe na amani, mshikamano, maelewano katika nyumba yenu. Nami nafurahi kushuhudia ndoa yenu hii tukufu kabisa. Basi mkawe mke na mume bora. Wewe ni mke wangu sasa. Nilikwambia ndoa ya kotini haichukui muda mrefu. Wewe ni mke wangu sasa, whether mama yako anataka ama hataki, uko mikononi mwa Bwana Daniel, na sioni mtu yoyote ambaye anaweza akanipangia ni nini cha kufanya.
Kila wakati na wewe unaogopa kwamba utanyang'anywa, utanyang'anywa. Kila wakati unaogopa kwamba mama yangu atafanya hivi, atafanya vile. Yule hawezi, namjua kabisa. Na njaa ikimzidi, utamwona atakuja mwenyewe. Wala usiwe na shaka bebi wangu. Mimi ni mke wako na nimekubali mwenyewe kwa matakwa yangu na nimekubali kuishi na wewe. Mama yangu hawezi kunipangia kitu chochote na wala hawezi kusema kitu chochote. Nikishaamua maisha yangu, hakuna mtu wa kuyapanga na kuyapeleka vile ambavyo anataka. Mimi ni Cindy, nina maisha yangu. Yule ni mama yangu, atabaki kuwa mama yangu. Daniel, umenitoa mbali sana, umenisaidia vitu vingi sana. Kwa nini leo hii nikugeuke? Haiwezekani na siwezi kufanya hivyo, na ndio maana nimekubali kuolewa na wewe. Natumai utanitunza kama ulivyoahidi kiapo chako pale mahakamani, na Utakuwepo na mimi kila wakati katika shida zangu na raha zangu zote, Bwana Daniel. Yaani siamini huyu mtoto ameenda kujiokotea kile kimzee. Yaani Cindy leo hii ameamua kwenda kujiokotea kile kimzee kwa ajili ya aka kapango ambapo ametupangia. Kweli ameenda kutupa maisha yake kwa kale kamzee. Kale kamzee ambapo kana kufa kesho ama kesho kutwa. Yaani mimi nikuta wasichana wa siku hizi wanashindwa kuelewa thamani yao. Kweli Cindy ni wakwenda kuruka na kile kamzee. Sasa kale kamzee atasema ni babu yake, atasema ni mpenzi wake, ni mume wake, ni kitu gani kile? Mbona Cindy anapenda kunitia aibu hivyo? Hebu ndugu zetu wamekuja hapa, tutawaeleza kitu gani? Naona nikifa na njaa kuliko nihudhurie katika nyumba ya Cindy. Na ndio maana nimekataa kuhudhuria hata katika hiyo harusi yao ya upumbavu. Maanake huo ni upumbavu mtupu. Nikafanye nini? Eti wameenda kuoana mahakamani. Watu wanaenda kanisani mbele ya Mungu, wao wanaenda mbele ya mahakama. Ryan Joseph, mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 majira ya saa 4 asubuhi mlivamia duka la watu ukiwa wewe na vibaka wenzako, mkaiba kila kitu na mlimuua mwenye duka. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 wewe na wenzako mlivamia duka la watu tena, mliiba kila kitu kilichokuwa ndani ya lile duka. Na mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 uliingia nyumbani kwangu na kuiba milioni 15 pamoja na baadhi ya vitu ambavyo ulivichukua. Na sio hivyo tu, kuna watu wengi ambao mmewanyang'anya wakiwa wanapita na shughuli zake. Je, una lolote la kujitetea mbele ya mahakama hii tukufu? Sina cha kujitetea kwa sababu tayari umeshapanga kunifunga. Unategemea nijitetee nini? Unategemea nijitetee nini? Hilo kundi langu nalijua ama ni kundi lako wewe la vibaka wenzio? Niliingia ndani ya nyumba yako. Hizo pesa ambazo mnaweka kule ni za kwako? Sio pesa za baba yetu. Wewe unachukua kodi ya nyumba. Ni nyumba ya nani? Ya baba yetu. Unapeleka kwa huyo mumeo Jackson ambaye hana mbele wala nyuma. Najua anafanya kazi, lakini hawezi kupata pesa nyingi kwa wakati huo. Nilizichukua kwa sababu nilijua ni za baba yetu. Kwani unasemaje? Unataka nini? Ulitaka nikae huko barabarani nife na njaa wakati kuna nyumba ambayo ilibaki, hata kama tuligawana, lakini bado ni nyumba ya baba yetu. Unataka kuniambia nini labda? My dear sister. Naona mshtakiwa amekubali makosa yake. Naomba apewe adhabu kali, achapwe kila siku asubuhi, na pia namfunga miaka 18 jela. Jela hii ambayo itakuwa kama funzo kwake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye asiyeelewa, ni mtu ambaye asiyetaka kufundishika, ni mtu ambaye asiyetaka kugeuka. Ameua watu, na kama ninavyojua kwa sheria za nchi hii, mtu ambaye ameua mtu yoyote anafaa afungwe gerezani. Nawe na kuhukumu Ryan Joseph kifungo cha miaka 18 kuanzia leo hii. Utakuwa ndani ya kifungo hicho mpaka siku utakapoamua kujirekebisha. Na pia nitawahukumu na wenzake wote wataenda gerezani kwa muda huo huo. Haiwezekani, haiwezekani. Itawezekanaje mwanamke mwenye chuki kama wewe uje unihukumu hapa? Inawezekanaje? We si dada yangu wewe? Dada yangu unanihukumuje? Hata kama niliua, niliua kwa sababu ya njaa. Njaa ilinishika nikaenda kwenye duka. Kama mwenye duka alileta jeuri, alileta dharau, alileta kiburi, ulitegemea nifanye nini? Sikiliza nikwambie ndugu yangu Ryan, utajuta sana kwa kitendo ambacho umekifanya, na kuhakikishia kabisa, na nitakuzingua hata iwe ni miaka 30 nimefungwa gerezani. Nikija kutoka ni lazima nilipe kisasi kwa upande wako. Sasa umeataka mwenyewe, usije ukajuta. Mshtakiwa hajakubali kubadilika, mwangalie anavyonitishia. Naongeza kifungo miaka 20, sio 18, 20. Makosa uliyofanya ni makubwa sana, na pia bado unanitishia mimi kama wakili wako. Sasa nitakuwa nasimamia kifungo hiki Ili kiende sawa sawa na makosa ambayo umeyafanya mpaka pale utakapomaliza kifungo hiki. Na kuhakikishia ndani ya gereza, kama utakuwa bado hujajifunza, hautojakaa ujifunze tena. Over. Wamemwachaje huyu jamani anihukumu? Wamemwachaje jamani huyu anihukumu? Hebu angalia hukumu alionipatia. Mimi nitakaaje gerezani muda wote huo? Yaani laiti kama baba yangu angekuja hapa akaniona sasa hivi jinsi ndugu yangu mwenyewe tuliyetoka mfuko mmoja na nihukumu kiasi hiki, yaani asingefurahi. Nakwambia dada yangu, hutoishi kwa amani hata siku moja kwa hiki kitendo ambacho umekifanya. Wacha nikafungwe, lakini tuone wewe utakaa kwa amani gani sasa huko nje.
Wewe hebu karare kule, wacha kusimama simama hapa. Kwanza unaposimama hapa wakati wewe ni mhalifu, wewe si uliua wewe. Nakwambia na kesho asubuhi utaamka na shamba la kilimo. Lazima urime mchicha, urime maboga, urime kila kitu. Nafikiri gerezani umekuja kutembea. Kwanza dadako amesema tukuchape fimbo mpaka ujikoijoree, na ngoja utaona ni fimbo ni viboko tu huko, na mimi ave ni lazima ni fimbo na viboko tu mpaka ulainike. Unajidai kichwa ngumu wewe. Na wale barazuri wenzako tumeweka katika gereza lao la kiume kule, yaani ni fimbo na viboko tu. Hujabakiza kare kapesa kidogo, kare kapesa uliko kaiba kako wapi?
Umenifanyia makosa sana. Umemwachaje dadangu akanifunga? Kwani mlishindwa kutafuta wakili mwingine mpaka aje dadangu? Sasa sikiliza nikwambie, hiyo pesa ipo na hautagawana hata shilingi 100.